Ndio maana niliwahi kuwapa historia ya mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Hana. Alikuwa anakwenda kanisani na matatizo, lakini hataki kugundua kwamba ana matatizo. Anakwenda kanisani hana uzao, hana watoto, lakini tu anakwenda tu mwaka baada ya mwaka, anakwenda mwaka baada ya mwaka, anakwenda, wala haoni shida. Mpaka alipokutana mwanamke mmoja anaitwa Penina, akaanza kumzodoa. Kuna wakati mwingine Mungu akuinulie watu wa kuzodoa mpaka uwe na hasira. Haya maombi tu naomba kana kwamba umekuja kutembea. Mungu akuinulie watu ambao ni maadui watakao kusababisha uwe na hasira ya kuomba, ambao wanakuroga waziwazi, ambao wanakufanyia vitu vya hovyo waziwazi, ili ufike mahali uwe na hasira ya maombi. Ufike sehemu uone kitu ulichonacho ni tatizo. Uanuliwe watu ambao watakuonyesha kwamba udhaifu wako ambao umeukumbatia miaka mingi kwamba sio kitu cha kukumbatia. Kwa sababu kuna watu wengine unafurahia hali ulionayo, unaiona hali ulionayo kana kwamba ni kitu ambacho ni baraka kwako. Hana alifika sehemu akaona kutokuzaa ni kama tu ni baraka. Maadamu anakwenda kanisani hakuna tatizo, hakuna shida, hakuna changamoto, okay, fine. Akaolewa mwanamke wa pili na Mungu akaamua kumtumia, kwa sababu bila kumtumia Samueli tusingekaa tumuone. Samueli nabii wa kwanza, mfalme wa kwanza katika Israeli, mwamuzi wa kwanza katika Israeli, tusingekaa tumuone. Kuna vitu viko ndani yako vikubwa, huwezi ukavizaa, huwezi ukavileta duniani kwa sababu umerizika na vifungo shetani alivyokufunga navyo. Angalia katika kitabu cha Isaya. Na unafikiri kwamba shetani atakufungua tu hivi hivi. Shetani hawezi akakufungua hivi hivi. Hakuna sehemu yoyote. Kwa sababu shetani kwa jina lingine anaitwa kadhi dhalimu. Hamchi Mungu, hawaheshimu watu. Kitabu cha Isaya sura ya 14. Nataka upate kuangalia katika kitabu cha Isaya sura ya 14. Shetani hawezi akakuacha hivi hivi. Lazima ufike mahara pa kuchukia, lazima ufike mahara pa kusema enough is enough, yatosha sasa, sihitaji kuendelea na hii hali. Watu ambao ni watumwa siku zote ni watu ambao wamefika sehemu hawachukii ile hali ya utumwa. Mpaka utakapofika sehemu kachukia hali ya utumwa, ndio utakaweza kujikomboa kutoka katika utumwa. Anayekutumikisha aweza akafurahi kuona unaondoka tu hivi hivi. Shetani aweza akafurahi kuona tu unaondoka, na hana mpango hata siku moja wa kusema kwamba uchumi wako utaachiriwa ufanikiwe bila kuwepo nguvu ya ziada. Anahitaji usujudu ili kupata. Na ndio maana akamwambia Yesu akasema kila kitu ni cha kwangu, lakini moment unaanguka na nisujudia nitakupa. Kumaanisha sikupi bure bure, nitakupa endapo tafata masharti. Shetani anataka wapi kwa kufuata masharti? Afya yako aweza akakupa hivi hivi, atakupa endapo unachinja mbuzi, unafanya makafara, unafanya matambiko. Kama unataka akupe bila kufanya matambiko, ni lazima utumie nguvu, na hapa ndipo mahali pa kutumia nguvu. Kitabu cha Isaya sura 14 mstari wa 17 ni ukianzia kule juu unaona Biblia inazungumzia anguko la shetani, lakini inaendelea mstari wa 16 au tuanzie mstari wa 16 pale inasema watakaomuona shetani siku ya mwisho watamshangaa, kwa sababu wataangalia dude au kimtu au kiumbe ambacho kilikuwa kinatabisha watu, kilichofanya ulimwengu kuwa ukiwa, kilichofanya kila mtu analalamika shetani shetani, kitakuwa ni kiumbe cha hovyo, kiumbe ambacho hata wewe usingeweza kukiri kwamba huyu ndiye aliyekuwa ananitesa. Lakini shetani ana operate in ignorance, anafanya kazi katika ujinga, katika kutokujua, katika kutokufahamu. Ndipo mahali shetani anapitia kufanya kazi. Na ndio maana Bible inaweka vizuri, inasema mpaka mtakapofahamu, mpaka mtakapotambua, ndipo mtakapoweza kula mema ya nchi. Kitabu cha Isaya sura 14 mstari wa 16 anasema, wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Kwamba shetani ndiye aliyekuwa anasababisha mivurugano kwenye dunia, anasababisha mivurugano.
Kwenye serikali za watu, nasababisha watu wanatetemeka kila wanaposikia. Mstari wa 17, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Kwa hiyo shetani hana nia hata siku moja ya kusema kwamba wewe utafunguka tu eti kwa bahati mbaya. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kama unafikiri kuna ile bahati mbaya ambayo itakutoa kwenye gereza la kishetani, itakutoa kwenye gereza, ni mpaka upigane. Tuangalie katika kitabu cha Luka sura 18. Nataka tunapoingia kwenye hii prayer ni upate kuomba ukiwa unaimaanisha. Na prayer tunayokwenda kufanya ni kila mnyororo ambao shetani ameutumia kujiungamanisha na maisha yako upate kuvunjika. Shetani aweza akaingia kwenye maisha ya watu hivi hivi, lazima kuwepo na chain, lazima kuwepo na kifungo, kuwepo na mnyororo ambao ameutumia kujiconnect na wewe. Kitabu cha Luka sura ya 18 tupate kuangalia hapo pia, upate kuangalia watu waliowahi kutoka kwenye nguvu ya huyu kadhi dhalimu. Lazima utumie nguvu, lazima ulazimishe. Hii ni prayer ya kulazimisha. Lazima ulazimishe. Vitu havitokei kwamba vinataka kutokea. Lazima awepo mtu wa kusababisha vitu vitokee. Lazima awepo mtu wa kuamua kwamba kitu fulani, enough is enough. Lazima nibadilishe mahali hapa, lazima ni change mahali hapa, lazima nifanye kitu tofauti, na kina ulazima, ni lazima. Usipoamua kulazimisha vitu kubadilika, usije ukafikiri kwamba vitu vinabadilikaga vyenyewe. Lazima kuwepo na changes, lazima kuwepo na mtu wa kubadilisha. Nyumbani kwenu ukinyamaza ukasema kuna mtu atafanya, haiwezekani. Lazima ufike mahali useme lazima nigeuze. Kitabu cha Luka sura 18 nikianzia mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Unapofanya prayer huku unakata tamaa, usije ukafikiri kwamba kuna mahali unapokata tamaa ndio failure kwako imeanzia hapo. Ukiona unaomba unakata tamaa, kushindwa kwake kumeanzia hapo. Ukiona unaomba unakata tamaa, kushindwa kunaanzia hapo. Hatuhitaji kukata tamaa. Mwambie mwenzako hauhitaji kukata tamaa. Mwambie tena hauhitaji kukata tamaa. Mafanikio yako yako mikononi mwako. Hatima yako umepewa mwenyewe. Hakuna aliyepewa hatima ya mwingine. Kila mtu amepewa hatima yake mwenyewe. Na ndio maana lazima uipambanie hatima. Lazima uipiganie hatima. Kitabu cha Luka sura 18 nasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Biblia inasema Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Hapa Mungu akatolea katika ulimwengu wa makadhi au ulimwengu wa kishetani kwamba shetani kadri unavyozidi kudili naye siku baada ya siku ndivyo anavyofika sehemu akachoka. Lakini wewe ukianza kudili naye ukakata tamaa, usije ukafikiri kwamba atachoka na kuachia. Lazima umchoshe, uendelee in Jesus Christ's name. Ninaiambia afya yangu, haijalishi ni mvua, haijalishi ni jua, haijalishi kila aina ya ugonjwa, ninauamuru kuondoka kwenye mwili wangu. Moment unaanza kudili naye kwa namna hiyo, kuna wakati atakuachia. Hebu pata kusimama, nataka upate kudili na kila mnyororo, kila chain, kila kipengele ambacho shetani amejiungamanisha na maisha yako, kila mnyororo ambao shetani amejiungamanisha na maisha yako. Shetani anaweza akatumia mnyororo Mnyororo wa umaskini. Unashangaa kuna kifungo cha umaskini, familia nzima iko kwenye ufukara, ni kifungo. Sio ukasema hii ni umaskini tu, ni mapenzi ya Mungu. Mungu hajamuumba tajiri wala hajamuumba maskini, wote amewaumba akiwa na equal chances, wakiwa na chansi sawa. Sasa kuwa tajiri na maskini ni maamuzi ya kwako wewe mwenyewe, ambayo yanahusisha bidii yako, yanahusisha kujituma kwako, yanahusisha akili yako, yanahusisha prayer yako katika ulimwengu wa roho. Lakini Bible inaweka vizuri, shetani anaweza akakuungamanisha na mnyororo wa kukosa amani. Kila wakati hauna amani, kila unapotembea hauna amani, unatamani kujikufia tu, unatamani ungelikuwa unaangukiwa na gari unakufa, unatamani ungelikuwa unajinyonga, unatamani ungelikuwa unakunywa dawa unaondoka duniani. Kwa sababu ni kifungo, ni mnyororo ambao uko connected nao. Shetani anaweza akakuungamanisha na mnyororo wa msongo wa mawazo. Unaweza ukaungamanishwa na mnyororo wa magonjwa. Kila wakati wewe ni dhaifu, kila wakati hauna afya. So katika kitabu cha Luka sura ya 13, Biblia inasema kulikuwepo na mwanamke amepindana, kila wakati ana roho ya udhaifu, hawezi kujinyosha kwa sababu kuna kifungo ambacho shetani amemuunganisha nacho. Sema katika damu ya Yesu, ninavunja leo kila mnyororo ambao shetani anautumia kwenye ulimwengu wake kuiungamanisha nafsi yangu na nafsi yake kwa jina la Yesu. Hicho kifungo, hicho kifungo, huo mnyororo ninaukata leo, ninaukata leo, ninaukata leo, ninaukata leo kwa jina la Yesu. Mnyororo wowote, mnyororo wowote ambao shetani ameutumia kujiungamanisha na nafsi yangu, mnyororo wa magonjwa, kudharauliwa, kukataliwa, kukosa amani, roho za mauti, kwa jina la Yesu na uvunja leo, na uvunja leo mnyororo wa ndoto mbaya, kwa jina la Yesu, vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo, kila mnyororo, kila mnyororo, magonjwa ya kurithi, kwa jina la Yesu, vunjika leo, vunjika leo, vunjika leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza, endelea kuvunja hiyo mnyororo katika damu ya kondoo. Vunja hiyo mnyororo kwa jina Yesu Kristo. Endelea kuvunja shaka paratesia entara na makate reshantoro na makaya endere na makosia roshanta prate rakata prata roshanta prata kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mnyororo kwa jina Yesu Kristo tunavunja mnyororo, tunavunja mnyororo, hiyo mnyororo ya kuzimu, hiyo mnyororo ya giza makotorelema sheketerede ramasokoto intaradabashia, kila mnyororo anaotumia shetani kantalabashekepo resataparebo inteleshekepa, mnyororo wa giza katika jina Yesu, kila mnyororo aliyotumia shetani kuchungamanisha na maisha yangu, kuchungamanisha na familia, kuchungamanisha na uchumi, kuchungamanisha na ndoa, katika jina Yesu, mnyororo uvunja rakapasatapa, vunja mnyororo, usimwangalie mwenzako, rakapasetepe, omba ukiwa unatembea, omba ukiwa unazunguka, tembea huko na huko, vunja mnyororo, vunja mnyororo, mnyororo wa magonjwa, magonjwa kila mara kwa mara ndani ya familia zetu, katika jina Yesu tunavunja mnyororo, maseke parate inkaranabasa eshakaprata, vifungo vya watoto kutokusoma, watoto kuisha njiani, katika jina Yesu tunavunja mnyororo, tunavunja hizo kosi rapakapaya iporo na masha, mnyororo wa laana, vunja mnyororo, mnyororo wa laana.
Laana za mabibi, laana za mababu, vunja mnyororo makashakapaka rekaparatapa ikaparatapa, mnyororo wa magonjwa wa damu ya kondoo, nasemesha magonjwa, nasemesha magonjwa, magonjwa ya urithi kwa damu ya kondoo, nyororo ya ndoto mbaya, hizo ndoto naota, ndoto za kuchoma mikuki, ndoto za kuanguka shikomoni, kataparaka shaka paratapa, ndoto za kulala na wanawake wanaume, sheke paratapa, katika damu ya Yesu, ndoto za kula vyakula katika jina Yesu, kila ndoto ya kung'atwa na nyoka vunja kwa jina Yesu, reka pakasete ikaparatapa, kwa damu ya kondoo, natangaza katika ulimwengu wa roho, kila roho, kila roho inayofanya kazi ninaivunja kwa jina Yesu. Wakamshinda shetani kwa damu ya kondoo, wakaishinda kuzimu kwa damu ya Kristo Yesu. Rapakatapaye intorona mashikapa rekasanta kwa damu ya kondoo masheke paratapa kwa damu ya kondoo resanta kaprate rakasanta indarana masikoto rapashaka prata kwa damu ya kondoo tunavunja nguvu
Tunaharibu, tunavunja kila nguvu za giza, nguvu zinazorudisha nyuma, nguvu za kuzimu, nguvu za adui zinazoletwa na adui, tunazivunja katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu zinazozuia tunazilani, nguvu za pepo wabaya, nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo hai, tunavunja kila nguvu za giza,
Oroshaka parata resanta pratapa eroramashakatapa rapakosata prata etoronamashakapa kwa damu ya kondoo, hiyo nguvu ya adui, hiyo nguvu ya kuzimu iliyochunga maisha na nafsi yangu, iliyochunga maisha na ulimwengu wangu, rakapasasete ekaranabakosha rapakaparade rabababareshi entoralakaya rosokotapa kwa damu ya kwa damu ya Yesu Kristo.
kuzimu, nguvu zinazorudisha nyuma, nguvu za kuhuzunika, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza tunazivunja katika damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu za katika jina la Yesu Kristo, nyuma, ndoa, zuia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunavunja kabisa, tunalaani kabisa, tunalaani kabisa nguvu za pepo za kuzimu, nguvu za pepo wabaya, nguvu za kichawi, tunaziangusha kwa damu ya Yesu Kristo, tunazilaani katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu za kurudisha nyuma, nguvu za kushindwa, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za kuzimu, nguvu za pepo wabaya, tunazivunja leo, tunaziharibu leo, vifungo vya adui tunavikata kwa jina la Yesu, tunaviharibu katika jina la Yesu.
Shakapaye rapakasatapa etaparatapa roshakaparata entorabakashe rakataparata roshekepratapa entorabakate ratapaparata entorabashaka roshakaparata reketetete entorabashika roshakapratapa rakapratapa roshatapratapa kwa damu ya kondoo kwa jina la Yesu Kristo rapakatapa.
Nguvu za giza, nguvu za pepo wabaya tunazipinga kwa jina la Yesu, tunazilaani kwa jina la Yesu Kristo, tunaziharibu kwa jina la Yesu.
Tunavunja hizo laana, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo.
Vunjika kila ratiba ya adui, kila mpango kutoka kuzimu, tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja katika jina la Yesu, shinda katika jina la Yesu.
Rakaparate kaparabakasha katika jina la Yesu. Hizo nguvu za adui, hizo nguvu za kuzimu, vunjika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ee pepo kutoka kuzimu, tunakurudisha, tunakuzima kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo, haribiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo.
Rikaparatapa intoronamasia shakaprata repasanta prata. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, asante kwa maana kila mnyororo umevunjika, asante kwa maana kila mnyororo umeharibiwa.
Kila ngome inayosimama mbele ya watu wa Mungu tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo, tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo, tunaiharibu katika damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Lepaparasetepe roshetetapratapa rasataparegogo rabarabarabaye lekoshatapata resatapratoto ramanasantapata rekoshatapratapa ramanatoramasia rekashekeprata oramasokotopa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba na kushukuru.
Nguvu za kichawi, nguvu za kiganga tunaziangusha leo, tunazilaani leo. Nguvu za magonjwa tunaziangusha kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ngome iliyojengwa mbele, kila ngome iliyoko mbele ya watu wa Mungu tunaivunja kwa madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaiyeyusha katika jina la Yesu, tunaivunja katika damu ya Yesu Kristo. Vunjika katika jina la Yesu Kristo, haribiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sema kwa damu ya Yesu natangaza ushindi katika maisha yangu, natangaza ushindi.
Kwa damu ya Yesu natangaza ushindi katika maisha yangu, natangaza ushindi.